Ninawasihi, ukienda Rome ufanye vile Rome inafanya, kwa sababu kwa kuwa amekuja Garissa akubali sheria ya Garissa na mila za Garissa, asipepe msichana ya wenyewe kwa juu ya pikipiki. Hiyo ndio nawasihi.
Nimewahi beba mwanamke Msomali, alafu wakati nambeba napata vijana wa Wasomali wananiambia nichukishe huyo, na wakiniambia nichukishe, nikauliza swali, je, watalipa na ni customer? Wakaniambia hapana, hawawezi lipa. So wakawa wamenikosea sababu niko kazi na hiyo ndio nategemea. Mimi nitambeba sababu natafuta kazi, yeye ndiye mwenyewe ameamua kubebwa. Mi siwezi kataa kumbeba sababu niko kazi na yeye mwenyewe amejiamulia nimbebe. Msichana akiwa amebebwa alafu mwende mpate Wasomali wagonge na mawe pamoja na rungu wawatandike, hiyo sio hali mzuri. Hiyo inakuanga vibaya sana na ni kukosa nidhamu na heshima.
Wasichana hawache mambo ya kupanda boda boda, hairuhusiwi Kiislamu au kidesturi ya kihimila ya Somali, hairuhusiwi hata kidogo.
Kwanza, msichana ambaye anapanda pikipiki ni makosa katika sheria ya dini ya Kiislamu, kwa sababu haikubaliwi na dini ya Kiislamu kubaki nyuma ya mwanaume na ujibanulie mguu. Hiyo ni haramu, kwa sababu sheria ya Kiislamu hapana kubali. Na vile vile msichana kupanda pikipiki ni haramu hata katika kila sheria, hata Ukristo hapana kubali. Sasa ukipanda hiyo kitu utabanda kwa ajili gani? Iko tuktuk, iko taxi, iko matatu, shida gani inalazimisha msichana? Na hawezi kusitirika, uchi yake itaonekana. Kwa hivyo hiyo ni tabu yeye kupanda hiyo kitu.
Waxaan ka samaynaa maaragtay qoortan ka goyna. Qoortan ka goyna anigu waan dila. Oo shareecada islaamkina saas u qaba, maxaa yeelay shafka maaragtay cabiid ay saaranaysaa, markan boodha ay saaranaysaa. Ani lama ogolo waxaas shareecada islaamka ku jirin, ani ma rabno habeen iyo dharaar.
Kwa sababu ni mtu hayari yake ndo amepanda na yeye ametoka mjingine, mimi siwezi amrisha, lakini kama ni roho yangu nilikuwa napenda hawache, hasimame na hatafute means ingine, kwa sababu hairuhusiwi hata kidogo, kwa sababu yeye sio mtu, sio ndugu yake, hata ndugu yake hairuhusiwi awapande na bodaboda.
Mimi kwa maoni yangu, kama nitafuata dini ya Kiislamu ni kiboko 80. Kiboko 80 anapigwa. Lakini kwa kuwa hii nchi si ya Kiislamu, mimi nasema ile mtu atapata aangushe hiyo pikipiki, kwa sababu faida avunjike yeye pamoja na pikipiki yote. Hiyo ndio ile kitu iko, kwa sababu haikubaliki, sheria yetu ya Kiislamu haikubali. Sasa sijui kwa sababu gani yeye hapande.
In our culture and in our religion, they are not supposed to go on motorbike. In fact, there was a time we decided as the leaders in my area, that is Galbeed, we compromised and said if we see a girl or a lady riding on a bike, we beat her. So instead of beating, we just give them warnings and we told them, "You are Muslim, you are not to ride on a bike. Go on taxi or you can move on."
Marka naagta markay saaran tahay bigibigiga, nin bay garab fadhidaa, bigibigay wuu boodboodi, jirkeeda hataa hadduu basharka badanka uusanan muuqanin, jirkeeda idil baa dhaqdhaqaaqi, intaasoo masaafay la goon. Marka shareecada islaamkay khilaaf haysaa. Marka gabdhaha mu'minaadka ah Ilaahay ka cabsoodaan. Adduunyada waxaan ku noolnay waa muddo yar. Marka gabadha mu'minaadda inay dadka dhex booddo oo bigibigi uu la badboodo, kulley aakhire waa lagula xisaabtami.